Inaitwa hashtag usichukulie poa. Mimi ni Zungu na leo ni zamu ya wazee. Wazee lakini hawataki kuzeeka, si wapo kwenye jamii zetu. Sasa hii inawahusu, unasikiaga ile uzee mwisho Chalinze, si ndivyo? Sasa iko hivi, tajiri namba 1 duniani Bwana Jeff Bezos amewekeza katika tafiti za namna ya kumwepusha mwanadamu na kitendo cha kuzeeka. Yaani mtu awe na uwezo wa kuishi tu lakini asizeeke, awe na uwezo wa kujirudisha nyuma asifike umri wa kuzeeka. Kwa mfano kama una miaka 70, teknolojia ambayo amewekeza inaweza ikakurudisha nyuma labda mpaka miaka 30 hadi 40 hivi. Yaani iko hivi, utajirudisha nyuma usifike umri wa kuzeeka. Katika mpango huo Bwana Jeff amewaajiri madaktari ambao watakuwa wakitumia muda mwingi maabara wakifanya tafiti jinsi gani ya kuepusha kuzeeka. Kila dokta anawalipa dola za Kimarekani milioni 1 kwa mwaka, ambazo ni sawa kama na shilingi bilioni 2.3 za Kitanzania. Na hii hapa ni kwa exchange ya rate ya shilingi 2300 kwa dola moja. Huyu jamaa hataki kuzeeka kabisa na ameamua na yuko serious, na ndio maana tayari ameanza kutengeneza huo mpango na kuna waajiri ama madaktari ambao tayari amewaajiri. Huyu ni bilionea Jeff Bezos, amefadhili shirika la kupambana na kuzeeka, na maabara mpya ambazo anajenga maeneo mbalimbali zitakuwa zipo California, Uingereza pamoja na Japan. Na wanasayansi wake ni pamoja na mwanasayansi bingwa ambaye ni mwangalizi na alishinda pia tuzo ya Nobel kwa utafiti wa jinsi ya kurejesha seli nyuma na kuepuka kuzeeka. Kwa hiyo ameajiriwa na Jeff kufuatilia huo mpango. Jamaa ametia saini na mmoja pia wa mwanasayansi mwingine ambaye ni mashuhuri duniani ili kumsaidia kutafuta hiyo teknolojia mpya ambayo itazuia kuzeeka. Na huo mpango ameuita Atlas Labs, na hizo maabara pia zitakuwa zikijulikana kwa jina hilo. Hakuna kuzeeka pengine mara baada ya miaka michache duniani kama huu mpango huyu bwana utafanikiwa. Si ya kuchukulia poa, na ndio maana ipo kwenye hashtag usichukulie poa. Mimi ni Zungu.